Haujambo mwanafunzi wa gredi ya tatu na karibu katika shughuli zetu za leo za Kiswahili ambazo tutaangalia ama tutajifunza mada ya usalama. Leo hii tutajifunza namna au jinsi ya kuwa na usalama. Basi katika hali ya usalama tutaangalia alama za usalama barabarani. Alama za usalama barabarani. Wewe kama mwanafunzi ni vyema uweze kufuata kanuni ambazo unafaa kuzingatia wakati ambapo unatembea kwenye barabara, wakati ambapo umebebwa kwenye gari, ni vyema pia uweze kuzielewa na kuzitambua alama hizi ambazo huwa zinatumika barabarani. Je, ni alama zipi wewe huona wakati ambapo unaenda shuleni ama wakati ambapo unasafiri kwenye gari au unatembea kwenye miguu? Ni alama zipi wewe huweza kuziona? Basi leo hii tutaweza kutambua alama hizi na tutaweza vile vile kuelewa alama hizi zinamaanisha nini. Kwanza tuweze kufahamu alama za usalama barabarani ni alama zipi? Alama hizi ni alama ambazo husaidia wanaotumia barabara ili kuepuka na kupunguza ajali. Husaidia wanaotumia barabara ili kuepuka na kuzuia ajali. Alama za usalama ni alama ambazo husaidia wanaotumia barabara ili kuepuka na kuzuia ajali pale barabarani. Vile vile ziweze zuia ama ziweze kupunguza. Kumbuka ajali sio kitu kizuri, sio kitu ambacho tunaweza omba kipatikane. Basi ni vyema tuweze kuzielewa, tuweze kuzifahamu alama hizi, wewe kama mtumiaji wa barabara. Basi nitaanza na alama ya kwanza, taa za magari, ama vile vile tunaweza sema taa za barabarani. Basi unapoona pale tunazo taa, hizi ni taa za magari. Taa hizi huongoza magari wakati ambapo yanasafiri ama yanapita kwenye barabara. Unavyoona zina rangi tatu. Kuna rangi ya kwanza ambayo ni nyekundu, tuna rangi ya kijani kibichi na vile vile tunayo rangi ya manjano. Natumai wewe umewahi ona alama hii katika ama kwenye barabara. Basi kumbuka hii ni alama ambayo ni ya taa ambazo zinaongoza magari ama zinaongoza dereva ambaye anaendesha magari. Alama ya pili, kuna hii alama ambayo tunaita kivukio cha watoto. Kivukio cha watoto. Basi kwa lugha ya Kimombo tunasema children's crossing. Kwa Kiswahili tunasema kivukio cha watoto. Basi ukitazama pale utapata kwamba kunayo alama hii ambayo imeweza kuonyeshwa ni kama namna kuna watoto ambao wanajaribu kutembea ama kuvuka barabara. Basi alama hii ni alama ambayo tunaipata pale barabarani na inaitwa kivukio cha watoto. Alama hii husaidia watoto waweze kuvuka barabara kwenda upande ule mwingine. Kwani mtu ambaye anaendesha gari ama dereva wa gari ambalo liko pale ataweza kupunguza mwendo. Katika akili yake ni kwamba hapa ni kivukio cha watoto, basi hawezi kuliendesha gari kwa haraka, manake huenda akawagonga watoto. Basi inabidi aweze kufanya nini? Kupunguza mwendo, manake watoto wanastahili kuvuka barabara kwenye sehemu hiyo. Alama ya tatu ni alama ya hospitali. Basi unapotazama pale, hii ni alama ya hospitali. Kumbuka wagonjwa hupelekwa hospitali. Basi kuna wakati ambapo unapata una mgonjwa Na haufahamu sehemu hiyo, hauelewi kwani hospitali huwa ikawa iko upande upi. Basi wakati ambapo unasafiri ama unaenda pale barabarani ama unatafuta ile hospitali ukaona alama kama hii, basi fahamu ya kwamba alama hii ni hospitali. Basi pale ama sehemu hiyo kuna hospitali hapo karibu. Basi alama hii inaashiria alama ya hospitali. Alama hii ni njia panda. Alama ya njia panda. Alama hii inatuonyesha ya kwamba barabara hukutana hapa. Hebu itazame alama hii. Natumai pale barabarani umeweza kuiona alama hii. Alama hii inaashiria ya kwamba barabara zimefanya nini? Zimekutana katika sehemu hii. Kunayo alama hii ambayo huwaonya madereva. Inawaonya vipi? Alama hii inaonya madereva wasiegeshe magari mahali hapo. Wakati ambapo unatembea unapata alama hii, basi alama hii inawaonya madereva wasije wakaegesha magari yao sehemu hiyo. Alama hii ni ya daraja. Magari hutakiwa kupunguza mwendo wakati ambapo yanaona alama hii, kwani alama hii inaashiria ya kwamba pale mbele kuna daraja. Basi ni vyema wewe kama dereva ama dereva yule ambaye anaendesha gari ambalo limekubeba wewe, awe dereva wa shule, awe ni baba ambaye anaendesha gari, awe ni mama anaendesha gari, ni vyema pia wewe kama mwanafunzi uweze kumkumbusha kwamba pale nimeona kuna alama ambayo inaonyesha kuna daraja. Kwa hivyo ni vyema aweze kupunguza mwendo wakati ambapo anaona alama hii ya daraja. Alama nyingine ambayo nimependelea ni muhimu sana kwako kama mwanafunzi kuitambua ni alama hii ambayo inaonyesha pale. Basi ukiangalia kwenye alama hii utaona ni kwamba kuna mchoro wa baiskeli. Basi alama hii inaashiria nini? Alama hii inaashiria kwamba usiendeshe baiskeli sehemu hii. Usiendeshe baiskeli sehemu hii, kwani sio salama kwako wewe kama mtoto, wewe kama mtu mzima kuendesha baiskeli sehemu hii. Basi unawekewa baiskeli ambayo imechorwa kisha ikaweza kupitishwa na alama nyekundu. Manake ni kwamba usiendeshe baiskeli, hauna ruhusa ya kuendesha baiskeli katika sehemu hii. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza alama za usalama barabarani. Kumbuka kuwa makini na alama hizi ili uweze kuepuka kupunguza ajali kwenye barabara. Basi na baada ya hapo tutalipata zoezi letu la leo kama ilivyo desturi. Utachora alama tano za barabarani katika kitabu chako cha picha. Utachora alama tano za barabarani katika kitabu chako cha picha. Vile vile waweza tazama alama ambazo tumeweza kuzisoma kwa siku ya leo, na uchukue kitabu chako cha picha na uchukue na penseli yako au kalamu, na pia vile uchukue rangi uweze kuzichora vizuri, kisha uweze kutia rangi ziweze kupendeza. Basi unapofanya hivyo, tutafahamu ya kwamba umeweza kuelewa somo letu la leo la Kiswahili, na vile vile utaweza kuwa makini wakati ambapo unatumia barabara. Asante sana kwa muda wako na uwe na wakati mwema.